Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linaenda kumulika kuhusiana na maadhimisho ya sikukuu ya Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utapata kufahamu Maulid ni nini hasa na ipi faida ya Maulid. Fuatana nami Ismail Kawambwa kupata kufahamu mengi zaidi.
Maulidi maana yake ni mazazi, kitendo cha mtu yeyote kuzaliwa katika lugha ya Kiarabu maana yake ni maulidi. Inatokana na walada yalidu, amezaa, anazaa. Maulid ni kule kuzaa kwenyewe. Tukizungumza maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake tunasherehekea mazazi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku kama ya leo. Miaka hiyo iliyopita ulimwengu ulinawirika kwa kuzaliwa mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini kinafanyika katika maulidi? Cha kwanza ni kumswalia sana Mtume Muhammad. Cha pili kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Cha tatu kukumbushana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya.
Kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu kupitia vitabu vya sira ama mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaeleza kuwa alizaliwa katika mji wa Makka uliopo ndani ya nchi ya Saudi Arabia ya sasa katika mwaka wa 570 kwa kalenda ya Gregorian, ambayo ni sawa na tarehe 12 Rabiul Awwal, mwezi wa tatu wa kalenda ya Kiislamu. Baba yake Mzee Abdullahi mtoto wa Abdul Muttalib alifariki kabla kuzaliwa kwa Mtume, ilhali mama yake Mama Amina binti Wahab alifariki miaka 6 baada ya uzao wa Mtume, ambapo ilibidi awe chini ya malezi ya babu yake Mzee Abdul Muttalib, kisha baba yake mdogo Abu Talib. Katika kipindi cha ujana wake Mtume Muhammad alifanya kazi katika msafara wa ngamia akifuata nyayo za watu wengi wa umri wake waliozaliwa katika hali duni. Baada ya muda alipata sifa ya kuwa mwaminifu na kupewa jina la Al-Amin, likimaanisha mtu mwaminifu. Hii ni miongoni mwa sifa zake nyingi nzuri.
Kaja duniani, dunia ilikuwa ina kiza kikubwa sana. Kuja kwake yeye akaeneza tabia njema. Aliyakuta Waarabu wanauana wao kwa wao, mwanamke hana thamani, akizaliwa anauawa. Akaondoa uchafu huo, kukawa na mwanga dunia nzima.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Sharifu Saidi Kisome ni katibu wa vijana wa Kiislamu, anatueleza ni kwa namna gani vijana wa Kiislamu wanaadhimisha siku hii ya Maulid.
Tumefanya usafi chini ya kiongozi wetu, mlezi wetu, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar Wakawamba. Tulifanya usafi katika hospitali ya Muhimbili, tukafanya usafi katika hospitali ya Ocean Road na tukafanya usafi katika soko kubwa kabisa la Feri. Hii yote ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliijali jamii katika kiwango cha usafi, kwamba wito wangu kama katibu wa vijana BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee maeneo mbalimbali kumwadhimisha na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ustadha Salama Adam Ahmed ni mwalimu na mhadhiri wa dini upande wa wanawake. Anatueleza ni vipi hasa wanaadhimisha Maulid haya katika kujifunza mafunzo mbalimbali yanayotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza ametukomboa. Enzi kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hana thamani yoyote, lakini baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume, alipambana kuhakikisha mwanamke anakaa nafasi yake kielimu, Kiuchumi na kijamii. Na maana nikisema vitu hivyo vitatu, nikisema kielimu, mwanamke anatakiwa asome. Kiuchumi, mwanamke anatakiwa ajitahidi amiliki na yeye mali yake, lakini kijamii awe ndio mwalimu au ndio kiongozi bora katika jamii, kuanzia ngazi ya familia, jamii na kuendelea.
Naam, bila shaka umefaidika na mengi kuhusiana na nini hasa maana ya Maulid na mengineo kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea kutufuatilia katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.